Inasema kwamba Lutu akaanza kukawia kawia, malaika akawashika mkono Lutu pamoja na mke wake pamoja na watoto, akawaambia jiponye nafsi zenu mtoke. Akawatoa nje ya mji, lakini akawapa sharti moja ili kutunza ile mbegu. Mbegu ilikuwa ni hii: unapokwenda utazame mbele tu, usirudi nyuma ukatazama ya nyuma. Yaani usiangalie mambo ya tamaa, tamaa zilizoko huko, starehe zilizoko huko, vitu vilivyoko huko, uangalie mbele, macho yako yatazame mbele. Nalihimiza kanisa katika kipindi hiki cha unyakuo, kipindi hiki ambacho Yesu Kristo anakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe uliyeokoka, wewe uliyemwamini Yesu Kristo, hakikisha macho yako yatazame mbele, yasiangalie kushoto, yasiangalie kulia. Wewe mtazame Yesu, sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Lutu na watoto wake walifanikiwa, lakini mke wake Lutu alipotazama nyuma akawa nguzo ya chumvi. Hata leo watu wanakwenda kulipa pesa kwenda kumuona, alishaganda.